Karibu sana mtazamaji wa Kabumbu Show katika kuweza kuzungumza na wewe kupitia magazeti ambayo yametufikia kwa siku ya leo, magazeti ya michezo. Nina gazeti la Jangwani, nina gazeti la Bingwa, gazeti la Champion sambamba na gazeti la Mwanasport. Mwenyeji wako ni Frank Charles Gibebe, tuwe sambamba kuweza kutazama yale yaliyochomoza katika kurasa za mbele za magazeti haya na kupitia kiundani zaidi. Usitoke tafadhali huko na Kabumbu Show kwa wakati huu. Na ninaanza na gazeti la Jangwani ambalo gazeti hili ukurasa wake wa mbele una habari kubwa inayosema kifurushi cha Simba kimeisha, Yanga warejea kwenye kiti chao cha ufalme. We Boko, we Mungu anakuona. Haya, Lwandamina aibania Simba Sports Club usajili, wachezaji Yanga watoa tamko zito. Chirwa. Haya, hii ni baada ya Yanga kuibuka na ushindi jana. Tambo za watani wa jadi sasa zinaanza mtazamaji. Nikijaribu kuangalia ukurasa wa tatu, Uganda watakiwa kujiuliza, Mexime aipa kiburi Kagera Sugar, Ndanda wajishtukia wajipanga. Timu ya Ndanda FC ya Mtwara imejishtukia kuwa ipo katika hali mbaya katika msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu huu na sasa inajipanga kujinusuru. Msemaji wa timu hiyo Idrisa Bandali alisema jana kuwa wanafahamu kuwa nafasi waliopo ya tatu kutoka mkiani ni mbaya, lakini wana imani ya kujiondoa huko haraka iwezekanavyo. Hilo ni gazeti la Jangwani kurasa za mbele. Baada ya gazeti la Jangwani sasa tazame gazeti la Bingwa au ukurasa wa mbele. Habari kubwa inasema nusu fainali AFCON mwaka 2017, Ghana kuivaa Kameruni, Misri na Burkina Faso. Kasi ya Msuva ya watetemesha Ngaya, Yanga bampa tu bampa kwa hisani ya Chirwa. Haya, siri ya kipigo Simba, United yaifumua Wigan mabao 4-0. Hawa ndio mafundi wa pasi barani Ulaya. Hili ni gazeti la Bingwa. Nitazame kurasa za ndani ambapo ukurasa wa tatu nasema Manula auacha ubingwa kwa Simba na Yanga. Stendi ya hapa kuiua JKT Ruvu, Kigogo watuliza presha wachezaji. Ongala, Simba jiandaeni kwa kipigo kingine. Kocha mkuu wa Majimaji Kali Ongala amesikia kichapo alichokipata Simba kutoka kwa Azam na kutamka kwamba wajiandae kupokea kipigo kingine. Simba walipokea kichapo cha bao 1 katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara uliochezwa juzi kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Bingwa, Ongala amesema anaendelea kukinoa kikosi ili waweze kuibuka na ushindi dhidi ya Simba ambao wanatarajia kucheza Februari 5 mwaka huu kwenye uwanja wa Majimaji mjini Songea. Haya, mnyama baada ya kutoka kupokea kipigo cha Azam, Majimaji nao wasema watahakikisha wanawafunga Simba. Haya, ngoja tusubiri tuone nini kitatokea. Gazeti la Bingwa kwenye kurasa zile za uchambuzi, ukurasa huu wa 8 unamtazama vizuri Aishi Manula. Huu ni uchambuzi, lakini kisa cha Faustino na filamu ya Filipe upande wa chambuzi gazeti la Bingwa. Wakati huu ni gazeti la Mwanasport, ukurasa wa mbele umepambwa na picha ya Shiza Kichuya. Habari kubwa inasema Simba Yanga tunamnyosha na ubingwa tunauchukua. Yanga bampa kwa bampa, umesikia allegedly anakuja Arsenal. Kariakoo mpango mzima, Guardiola apagawa kwa Jesus, hawa Hazard Mourinho vipi? Haya, hili ni gazeti la Mwanasport ukurasa wa ndani, ukurasa wa 3. Mbeya yakubali kiroho safi, striker aigharimu Simba mataji 4, Mwalusako afurahia Simba kuchemka. Nitazame habari hii. Katibu wa zamani wa Yanga Lawrence Mwalusako amesema kitendo cha Simba kuteleza dhidi ya Azam kimelainisha safari ya ubingwa. Nimekuwa nikielezea mara kwa mara kwa nini Yanga wa nafasi ya kutoa ubingwa imefanikiwa kuwatunza wachezaji wao, hivyo wamezoeana tofauti na wapinzani wao ambao wamekuwa wakisajili na kuondosha wale waliokuwepo. Maneno yake Lawrence. Lakini ukiwa kileleni ujue umetangaza vita, na hapo panakuwa hakuna kulewa sifa, kwani unakuwa unapigwa vita na kila aliye chini yako. Sasa wanachokosea nyota wa Tanzania wanaridhika na kusahau kwamba bado wana safari ndefu, alisema Mwalusako ambaye pia aliwahi kuichezea Da Young African. Nafasi hii sasa ni gazeti la Champion ambapo ukurasa wa mbele habari kubwa inasema mtaisoma namba baada ya siku 42 Yanga yarudi nafasi yake, unaitoaje sasa? Timu ya ulimwengu ya mtaka Ndemla, Luizio msijidanganye, ubingwa upo pale pale. Mashabiki Simba wamporomeshea matusi Omog, ni onzima kila mechi Yanga ushindi, bao la Yon Boko la uwa shabiki Simba. Haya.
Kurasa za ndani gazeti la Champion ukurasa wa 3. Sasa Simba mtaisoma. Wakati wamporomoshea matusi Omog, tumeitazama ukurasa wa kwanza kabisa katika gazeti la Champion. Tazame habari hii ambayo inasema wamporomoshea matusi Omog. Zile sifa zote ambazo mashabiki wa Simba walikuwa wakimwagia kocha mkuu wa timu hiyo Mkameruni Joseph Omog wakati alipotua nchini na kuiongoza kutofungwa katika mechi 13 mfululizo. Jumamosi iliyopita mambo yalibadilika baada ya kufungwa na Azam. Mashabiki hao wa Simba walimvaa Omog wakati anaingia vyumbani na kuanza kumporomoshea matusi, huku baadhi yao wakitaka aondoke zake, kwani uwezo wake wa kuifundisha timu hiyo umefikia tamati. Hawa ndio mashabiki wa Simba. Baada ya kufungwa basi Omog anaonekana si kocha bora tena. Hili ndio soka la Tanzania. Basi tunaweka nukta hapo, tunahamia katika habari za michezo kimataifa, na ninaanza na gazeti la Mwanaspoti ambapo ukurasa wake wa nyuma kabisa kuna habari inayosema hali tete, matajiri Liverpool wamkodia ndege Mane. Haya, kuwahi mechi hii dhidi ya Chelsea. Wakati tukiachana na habari hiyo, nikijaribu kuangalia kurasa za ndani, nisogee mpaka ule ukurasa wa 8. Kurasa wa 8 gazeti la Mwanasports ambapo pia kuna habari za kimataifa. Mourinho amrudisha Schweinsteiger, Ulaya noma bwana, kumenoga mbaya, ukizubaa umeliwa kweupe. Avram Grant amshangaa Abramovich, Guardiola pagawa na Mbrazili Jesus. Haya, asante. Tunahamia gazeti la Bingwa habari za michezo kimataifa ambapo habari kubwa inasema nusu fainali AFCON, Ghana kuivaa Kameruni, Misri na Burkina Faso. Mabingwa michuano ya mataifa Afrika mara 7 Misri wameichapa Morocco bao 1-0 na kuungana na Ghana hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo baada ya michezo ya jana usiku katika mchezo wa kwanza. Suarez aiokoa Barcelona, usipime United yaifumua Wigan mabao 4-0. Haya, tukiachana na gazeti la Bingwa sasa tazame gazeti la Jangwani ambalo hili linakuwa linapambwa zaidi na habari za Young African. Upande wa habari za michezo kimataifa, Burkinabe yatangulia nusu fainali AFCON, Terry kujipanga upya. Gazeti la Jangwani upande wa habari za michezo kimataifa. Namaliza na gazeti la Champion ambapo ule ukurasa wa habari za michezo kimataifa, Gerrard aufia Chelsea, Wenger ampa sifa kibao Welbeck, Rooney mafanikio yanakuja United. Tazame habari ambayo inasema Wenger ampa sifa kibao Welbeck. Kocha wa Arsenal Arsene Wenger amempongeza mshambuliaji wa timu Danny Welbeck baada ya kuiongoza timu yake kupata ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Southampton. Welbeck alifanikiwa kuonyesha kiwango cha hali ya juu sana wakati alipofanikiwa kuifungia timu hiyo mabao mawili kwenye ushindi huo katika uwanja wa St Mary's. Juzi yeye pamoja na Theo Walcott walianza mechi kwa mara ya kwanza tangu walipokuwa majeruhi. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuchukua nafasi kubwa kuitazama Kabumbu Show, uchambuzi wa magazeti ya michezo kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Frank Charles Kibebe nikikuhabarisha mastori kemkem kutoka katika magazeti haya. Asante na kwaheri, kesho pia tunakutana.
Vodacom, kazi ni kwako.